Pekee kabisa niwashukuru sana wakuu wa mikoa wenzangu kwa kujumuika na mimi hapa. Najua kwamba mna majukumu mengi sana, lakini jambo hili la wakulima ni jambo muhimu sana. Kama mnavyofahamu, jambo hili lilisitishwa mwaka uliopita, lakini mwaka huu kupitia kikao kilichofanyika jijini Arusha, Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Chakula Mheshimiwa Hussein Bashe akasema tutakuwa na Nanenane tofauti, na ni kweli tutakuwa na Nanenane tofauti sana. Nanenane ya safari hii kwanza tunataka tudili zaidi na wakulima. Wakulima lazima wawepo wa kutosha kwenye Nanenane. Na Nanenane yetu ni vema tukaanzia kwenye ngazi ya kata, wawepo na shughuli zao, ngazi ya wilaya wawe na shughuli zao, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya nyanda za juu kusini. Hii itakuwa imetengeneza chain yote kuanzia kule juu mpaka chini. Lakini pia niwasisitize tu kwamba Nanenane yetu ya safari hii tusiache mtu. Yaani wakulima tukifika hapa pia itakuwa ni sehemu ya darasa kwa ajili ya kujifunza namna ya kwenda kuendesha kilimo bora kwenye maeneo yao. Sio tunafanya Nanenane tu kwamba tunakuja sisi viongozi peke yetu. Tuje na wakulima wale ambao wakulima wakubwa, wakulima wa kati na wakulima wa chini, ili yule wa chini awe balozi wa wakulima wengine kule kwenye maeneo yetu ambayo tunazalisha. Lakini pia hata kwenye swala la mifugo, kuna wafugaji wadogo, kuna wafugaji wakubwa, kuna wafugaji wa kati. Nao pia wawepo kwenye Nanenane ili tuweze kuwa na Nanenane bora zaidi. Na baada ya hapo tutafanya tathmini kwamba baada ya kufanya hiyo Nanenane, je, mwaka huu tumeongeza wakulima wangapi, wafugaji wangapi wakubwa, wakulima wangapi wadogo? Hizo tathmini zitakuwa zinaendelea. Lakini pia wale wenye viwanda vidogo vya mazao ya nafaka, viwanda vikubwa na viwanda vya kati, hata kwenye kuendelea kuonyesha kwamba ni pembejeo zipi ni bora zaidi na zana zipi ni bora zaidi za kilimo. Hiyo itakuwa ni fursa ya kuonyesha kwenye Nanenane yetu ya Nyanda za Juu Kusini. Lakini pia shughuli hii kwa sababu ni ya wakulima, wakulima wanaendana na burudani, lazima tutakuwa na ngoma za asili za kutosha. Mheshimiwa Queen hapa tutakuwa tunajua kabisa halmashauri kama mna ngoma nzuri basi itakuwa inafika hapa inaburudisha, tutakuwa na maonyesho, lakini pia tutakuwa na projekta kubwa ambayo inaonyesha project mbalimbali za kilimo zinazotekelezwa kwenye Nyanda za Juu Kusini. Ukienda kule Rukwa, Sumbawanga kule kuna maeneo watu wanalima mashamba makubwa sana ya mahindi. Ukienda Katavi halikadhalika wamefungua mashamba makubwa kule Tanganyika. Ukienda Iringa wamefungua mashamba makubwa hadi ya korosho na kadhalika. Lakini ukienda hivyo hivyo, ukienda Songwe, ukienda Njombe, maparachichi na kadhalika, ukienda kule Ruvuma kule kuna kahawa nzuri. Na Ruvuma ni mkoa miongoni mwa mikoa ambayo inazalisha kahawa kwa kiwango kikubwa sana. Nadhani kwenye Nyanda za Juu Kusini anayeongoza ni Ruvuma kwa sababu ya lile shamba la Bwana Avivu, si ndivyo? Kwa hiyo unaweza kaona kwamba sisi tunataka tuonyeshe kwamba tuna mashamba makubwa, pamoja na ukienda kule Mbozi kuna mashamba makubwa ya kahawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya na mwenyekiti wa mkutano huu, nikupongeze kwa namna ambavyo ulivyoendesha mkutano huu kisayansi sana, na tumeweza kuokoa muda mwingi ili muda uliobaki tuende tukawatumikie wananchi. As much as tuna concentrate na kwenye collection ya fedha hizo, lakini pia matumizi yake yawe ni matumizi mazuri yasiyofanya ubadhirifu. Na naamini kabisa kwa nafasi mbalimbali ambazo tumeaminiwa tunakwenda kuzitendea haki fedha hizo ili wananchi waweze kuona tija na ufanisi katika kile ambacho tunahitaji kukifikia, haswa katika sekta hii ya kilimo ambayo maandiko kadhaa yanasema kwamba mabilionea wajao wa Afrika watatoka kwenye sekta ya kilimo. Naamini kabisa sote hapa kwa uwezo mkubwa ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tutakwenda kufanya kilimo hichi kiweze kuleta mapinduzi makubwa katika nchi yetu.
Mimi sina mengi zaidi ya kusema kwamba kikao hichi kimekuwa kikao kizuri, kimekuwa kikao cha kidigitali kwelikweli, yaani cha kidigitali haswa, na maana yake ni kwamba inaenda kutupa picha kwamba tunakwenda kufanya kazi ikiwa katika moto kama huo. Matarajio yangu ni kwamba wakurugenzi tutakwenda kutimiza wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunatoa michango katika muda unaotakiwa. Kwangu mimi ukiniuliza, ni fedheha kubwa sana halmashauri kushindwa kutoa mchango wa shilingi milioni 2 mpaka siku tunafanya maonyesho. Inatakiwa tarehe 1 hapa tu tayari tumeshatoa. Mimi nadhani hata mwisho wa mwezi huu ukifika tunaweza tukawa tumejikuta tumeshamaliza kutoa hizo fedha. Ili kikao kijacho tukija hapa tusisomewe halmashauri hata moja ambayo ina deni na hata moja ambayo haijatoa kwenye maandalizi ya Nanenane ya mwaka huu. Twendeni tukatoe. Maandalizi mazuri mapema ndio mafanikio mazuri ya tamasha letu la Nanenane.